Karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kuonyesha kuchezesha mataa kwenye disco au kuweka disco lights ambazo zinaitwa smooth disco lights. Sasa zile ambazo zinacheza polepole, si zile za mbio mbio. Sasa tunatumia hizi contactor zetu. Hii ambayo ni contactor ya kawaida ambayo ni normally open, ikiwekwa moto ndio inakuwa closed. Alafu tuko na hii ambayo iko na auxiliaries. Hii ni normally open, lakini hapa ukiangalia hapa kuna mahali imeandikwa normally open, normally open, normally closed, normally closed. Sasa hii normally closed itakuwa open stima ikiwekwa kwa coil, ambayo coil yetu kwa hii contactor ni A1 na A2, na hapa contactor A, yani coil yetu ni A1 na A2. Sasa tunataka tuanze kufanya wiring yetu. Sasa hii tunatumia hii motion sensor ambayo utaiweka mahali pazuri ambayo ikisense mtu inabadilisha mataa kwa klabu mzima. Sasa tunatumia contactor sababu ya kubadilisha hizo mataa. Na sasa tunaanza kushikanisha ama kuunga nyaya zetu. Sasa hapa ndio tunatoa moto yetu. Tunatoa moto yetu hapa. Sasa tushikanishe kwanza kwa hii motion sensor. Ukiangalia vizuri hii motion sensor kuna mahali imeandikwa live. Hapo ndio unaweka live yetu. Live yetu ambayo hii ndio itatumika kama control. Hii ndio inatumika kwa control circuit. Alafu tuko na neutral yetu hapa ambayo inaingia kwa hii motion sensor. Unahakikisha umekaza vyema. Isije ikakuletea shida baadaye. Unapofanya hivi uhakikishe stima imezimwa. Sasa hapa unachukua waya nyingine, hii waya ambayo unachukua kutoka hapa ambayo ni neutral. Kuna mahali hapa imeandikwa neutral ambayo inaenda kwa mataa. Sasa haitaenda kwa mataa, itaenda kuwasha coil yetu. Sasa ndio hii neutral yetu. Alafu tunafunga pia live yetu hapo. Live yetu tunafunga hapo. Sababu hii tunaitumia kwa control circuit. Live yetu ndio hii hapa. Sasa hii live yetu hii tutaileta hapa mahali imeandikwa A1. Hapa ndio mahali tutaleta live yetu, mahali imeandikwa A1. Na neutral yetu ambayo inakuja hapa tutaifunga mahali imeandikwa A2. A2 namna hiyo. Sasa hiyo hivi vile tumeweka ni kwamba hii ikisense mtu ama ikiona kitu yoyote inasonga itawasha hii contactor. Na ikiwasha hii contactor inazima hii. Ikizima kumaanisha hii mataa utakuwa na laini mbili, moja ambayo inabadilisha mataa kama ni nyekundu hivyo, alafu hii ingine tutaweka taa kama ni za kawaida. Sasa tunarudi hapa, tunachukua neutral yetu ambayo hii sasa ni neutral yetu ingine ambayo inaita, kwa sababu kwa klabu iko mataa mingi hauwezi kuunga pamoja na hii, itaungua. Sasa unachukua neutral yako unaiweka, tutumie hii laini namba 5, namba 5 na namba 6. Sasa tunatumia hapo na una loop na mwenzake neutral, tena una loop na mwenzake hapa chini. Natumia namba 5 hapa. Namba 5 ama live 3 Imeandikwa namba 5 ama L3, nayo unaileta pande hii pia unaifunga kwa L3. L3 yetu ndio hii. Ukishaifunga namna hiyo, unachukua nyekundu. Hii nyekundu inaingia kwa live 2, pia unaishikanisha na mwenzake hapa, ambayo itaenda kwa hii contactor ingine namna hivi. Ukiangalia vizuri, hii ni circuit ingine, circuit ya control ama circuit ya kuendesha hizi ni tofauti na ambayo inaenda kuwasha mataa. Sasa hizi tunatumia waya kubwa ambazo zinaenda kuwasha mataa, sababu mataa ni mingi. Sasa nayo hapa sababu imetoka kwa live 2, unaipeleka pia kwa hii contactor kwa live 2. Sasa ukishaweka namna hii, moto tumeshajua inatoka pande hii. Sasa pande hii ingine tunaweka, tuseme tutumie hii ambayo ni downlight, na downlight ambayo inabadilika mataa. Utaifunga, sababu hapa tumefunga live 2, pande hii unafunga kwa T2, ni line moja ikiwaka. Sasa hiyo ndio live yetu hapo. Funga, unahakikisha umekaza vyema. Alafu neutral yetu ambayo inaenda kwa downlight saa hizi unaifunga kwa namba 6, sababu pande hii tulifunga namba 5, ikiwaka itakuwa line moja. Namna hii. Sasa hii laini tumeshaipea moto, tukiwasha hii itawaka. Tukiwasha saa hizi hii itawaka, lakini tunataka ikikaa muda kidogo inabadilika. Sasa pande hii tunakuja tunafunga hapa, sababu tulifunga pia live 3, hapa tunafunga T3 ambayo itaenda kwa lamp holder. Namna hii. Alafu na neutral yake, live yake hiyo ni neutral, alafu live yake ndio hii. Sasa tumeshafunga hapa. Sasa tunataka control circuit ambayo ita control hii. Sasa kitu tunafanya, tunafunga waya ingine ambayo inatoka, sababu hii imeingisha moto hapa, hii ni main, hii ambayo ni L2, tunaiweka waya hapa ndio hii iweze kupata moto direct kama moja kwa moja. Tutaifunga pamoja na ile ambayo inapeleka upande huu mwingine, naifunga namna hiyo. Alafu hii ambayo umetoa kwa main pande hii unaileta kwa hapa mahali imeandikwa normally closed. Normally closed hiyo ni kumaanisha tukipea hii contactor moto itazima hii mwenzake. Kwa hivyo hii ikizima, hii itawaka. Sasa naiweka kwa normally closed. Alafu pande hii nyingine, sababu hii tulitumia namba 21 ama 21, pande hii unafunga namba 20 sababu pia ni normally closed, kwa hivyo imefungika. Namna hiyo. Sasa hii itakapowaka hii inazima. Sasa hii unakuja unaifunga mahali imeandikwa A1. Namna hiyo.
Alafu unarudi una loop neutral, sababu neutral tuko nayo hapa nyuma. Una loop neutral yako kutoka hapa mahali imeandikwa L3, mahali tulifunga pale mbeleni. Sasa hii tumefunga taa moja moja, lakini hii inakuonyesha tu, lakini ni ya kuwasha mataa mingi contactor. Sasa ukisha loop neutral yako hapo, unaifunga kwa A2 hapa chini, kwa A2 hapo chini namna hiyo. Sasa ikiwa hivyo, unafunga lamp holder yako namna hiyo, naweka hivyo ili iweze kushika vyema. Sasa ikiwa namna hiyo, sasa nataka tufanye kitu inaitwa testing au kujaribu vile inafanya kazi. Inatakikana hii taa ikuwe na marangi tofauti, ndio itakapocheza hii inabadilika rangi na hii inabaki kama ni rangi moja. Ndio yani hii ikisense mtu hapa inabadilika kala, lakini watu wakiwa kama ni kwa klabu wametulia, nayo inatulia. Sasa nataka tuweke on, utaona vile hizi conductors zinacheza na vile ina sense motion ama vile kitu inasonga ndio inabadilisha rangi. Sasa ndio hivyo, unaona vile inabadilisha. Sasa inakaa namna hiyo mpaka mtu atakaposonga hapa. Unaona vile inabadilika. Sasa inabadilika hivyo, mtu akisonga inabadilika, lakini watu wakitulia nayo itatulia. Sasa hii ndio ina sense, ndio inabadilisha hii mota na inakaa kidogo. Sasa unaona imeweka nyekundu, inakaa kidogo, ikisense mtu amepita inabadilika, inawasha kama ni hii namna hiyo. Hivyo unaona vile inabadilika. Sasa hivyo ndio inacheza namna hiyo. Sasa hiyo ndio inaitwa smooth disco lighting, ambayo watu wakitulia nayo inatulia, watu wakitembea nayo inatembea, inacheza. Like and subscribe ili uweze kuona video zangu zingine. Asante.